Naam, mambo vipi? Ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Baada ya ngoma nyingi kuweza kutoka hapa katikati, tunaona Alikiba na pia ameweza kuingia sokoni na ameweza kuingia mjini ambapo anajiandaa kuja kutoa ngoma nyingine mpya. Kama unakumbuka na unakumbukumbu vizuri, nikukumbushe tu kwamba mwanadada Mange Kimambi ambaye ni sapota mkubwa sana wa muziki wa Alikiba, na tunaona yeye mwenyewe ameweza kuzungumza kwamba anatamani kuona ngoma mpya ya Alikiba, anatamani sana. Na kwa mfano katika ujumbe aliouandika aliweza kusema kwamba kuna ile ngoma ambayo au si bwana, kuna ngoma ambayo ameweza kuitoa Alikiba pamoja na wale wasanii wake, ngoma ya Ndombolo ni ngoma moja kali sana. Japo posti hiyo Mange Kimambi ameweza kuifuta, lakini alikuwa anaona wivu kuona Diamond anatoa ngoma, lakini Alikiba bado hajatoa ngoma. Sasa ukipitia katika ukurasa wa Yogo Beat ambapo aliweza kuweka kipande cha picha Alikiba akiwa studio. Hii inaashiria kabisa kwamba Alikiba kuna ngoma ambayo anakuja kuitoa. Bado hatujajua, lakini inawezekana kabisa kwamba ngoma hii itakuwa ni kali sana. Kama unakumbuka katika ile show ya Marioo, tunaona ni show ambayo Alikiba aliweza kufika pale na aliweza kudondosha bonge moja la performance. Aliweza kuweka performance ambayo imeenda shule, lakini pia aliweza kuimba ngoma zake kali ikiwemo Utu ambayo iliweza kuzizima ukumbi mzima. Kwa hiyo sasa hivi Alikiba anataka kuja kurudi mbioni ili kuja kufunika huu upepo wa Simba. Je, ataweza? Kwa sababu ukitizama siku za hivi karibuni Diamond ameweza kupewa credit kubwa sana na wengi wameweza kuona uwezo wa Diamond. Kwa kweli ni ngoma ambayo ni kali na hauwezi kuibeza. Ambapo tunaona Alikiba naye pia inaonekana yuko mbioni kuja kushindana. Kushindana, lakini pia muziki kama unajua ni biashara. Na inaonekana kabisa kwamba ni ngoma kali. Ukiachilia mbali na ngoma ambayo imeweza kutoka na kuja kati ya Tommy Flavour pamoja na Marioo, inaonekana kabisa kwamba kuna kazi ambazo zinakuja kibao, au sio? Na ukitizama vizuri tunaona Alikiba ameweza kuposti akisema tuendelee kusikiliza muziki mzuri kutoka kwa Tommy Flavour pamoja na Marioo. Lakini tunaona Marioo akaweza kuweka King na kuweza kuweka alama ya upendo. Mwingine sema kuna kitu kinaitwa Zuena, kina maajabu huko, mungesubiria japo siku tatu ndo mkatoa, mmeakanyaga hapo. Haya, mwingine sema Diamond has blown all the other artists out of the water, they will have to wait for their time. Yani inabidi wasubirie kwa muda wao, kwa sababu kutoa kipindi ambacho Diamond anatoa ngoma, ameshatoa ngoma kiukweli wameakanyaga, kwa sababu atakayekuwa anazungumziwa atakuwa ni Simba. Mwingine sema vijana wapo na King, tupo busy na Zuena bana, usituchoshe. Msema is none of our business. Sawa, usijali, sasa tunakuja. Tunakuja. Mwingine sema hapo unafuata nini au unachoshwa na Zuena? Kusema nyimbo za wiki moja hizo Zuena hadi dogo niga kaimba au mbosi Mbosso. Mwingine sema achana naye anatafuta bwana. Haya, mwingine akasema Kings Mavoice na Sweet Song, tunasubiria ngoma yako mpya ambayo iko mbioni kuja. Tunaona Yogo Beat tayari ameshaiweka kule. Mwingine anasema kwamba mfalme wetu My G Tommy, mziki mzuri haujifichi bro, ishakuwa street anthem. Hata atoe nani ngoma hii itahiti tu. Mwingine sema kwamba tuko kwa Zuena, hizo kelele zingine jamani zizimwe, zitulie tu manake. Haya, so kwani Kiba shida dada kweli, pita huku. Mwingine sema sikilizeni wenyewe, kwani nyinyi hamna masikio? Sema mwingine akaja hapa akasema good music anaipinga, aja mpe kwa sauti. Haya, mwingine kaandika kwamba na haipingwi hiyo, anaibisha sio national anthem, alete nyimbo yake. Haya, mwingine sema ngoma kali sana, tunasubiria ngoma nyingine ya Alikiba. Kwa wengi wanaonekana kuwa attention kwa ngoma mpya ambayo atakuja kuitoa Alikiba. Kwa hiyo tuje tuangalie ni kitu gani ambacho kitakuja kutoka hivi karibuni, au si bwana? Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.